Welcome to Papa Ronah TV. Leo tumekuwa maeneo ya Zimmerman ambapo tunaulizia swali baraka la mtaa. Tumekuwa tukiulizia kati ya Mackenzie na washirika ni nani hasa hasa wa kublemiwa. Tunapoelekea hapo kwa wakazi wa Zimmerman watuelezee je, kati ya Mackenzie na washirika ni nani wa kublemiwa hasa hasa? Hasa hasa. Na wapi? Ni aje brother?
Niko salama. Nawe?
Mimi niko poa. Kwa majina naitwa?
Kwa majina naitwa Elvis.
Leo tuko na swali kwa wakazi wa Zimmerman.
Yes.
Je, kati ya Mackenzie na washirika wake ni nani wa kublemiwa sana sana, kama umesikia hiyo story ambayo imefanyika huko Mombasa?
Hiyo naye inategemea na venye we mwenyewe utaichukulia. Kitu ya kwanza, mshirika mwenyewe hana ubaya.
Yes.
Yeye aliambiwa ataona ufalme wa Mungu. Na hata ukiangalia Mackenzie mwenyewe na yeye hana makosa. Yeye aliwaambia, unajua hata Mungu ukiangalia kwa Bible, wafuasi wake alikuwa anawaambia fanya hivi na walikuwa wanamfuata. So wana hao wana wafuasi wake na yeye alikuwa anawaambia. So wao inategemea na hao wote wawili wako na nini. Kila mtu ako na makosa ya.
So unamaanisha Mackenzie na washirika ndio wako na mabaya au
Hakuna mwenye ako na makosa hapo, hakuna mwenye ako na makosa. Kila mtu ako right
Okay, asante sana mtazamaji.
kwa upande wake.
Wacha tuende kwa mtazamaji mwingine ambaye tuko hapa naye next. Niaje brother?
Salama.
Naona uko kazi ama uko unafanya nini?
Niko job naeka mimi nimeka niko naunga hizi vitu hapa.
So leo tulikuwa tunaulizia, hope umesikia mambo ya Mombasa ambayo imefanyika Mombasa ya hiyo story ambayo imefanyika Mombasa, kati ya Mackenzie na washirika wake nani mwenye alikuwa kublemiwa sana sana?
Uko na swali? Niulize kabla hujasahau. Washirika ni wabaya. Washirika ni wabaya kwa ajili Mackenzie anatafuta pesa. Mackenzie anatafuta pesa kutumia kwa washirika kwa sababu hata haoni njia nyingine ya kutopata pesa. So anatumia hao ndio wapate pesa. So mimi nakwambia washirika ndio wabaya.
So unamaanisha washirika ndio wabaya? Mtazamaji wa Papa Ronah TV, umesikia huyo mkazi wa Zimmerman ametuambia washirika ndio wamekuwa hapo, washirika ndio tunaweza wa blame sana sana, maana wao ndio walifuata mambo ya Mackenzie, hawakuamini Mungu. Wacha tuende next hapa pale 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 one by one. Ni aje brother?
Niko poa, niko fiti.
Uko poa sana. Leo tuko hapa tunaulizia swali moja kuhusu Mackenzie ya story ambayo imefanyika huko Mombasa. Je, wewe kati ya Mackenzie na washirika nani wa kublemiwa sana?
Mi naona hapo washirika ndio wabaya. Unaweza danganya usikule na wewe ukule.
Ina maana unamaanisha kwamba washirika ndio wabaya?
Washirika ndio wabaya.
Asanteni sana mtazamaji wa Papa Ronah TV, umetazama huyo amekuwa mkazi wa Zimmerman mmoja ambaye ametuambia yeye kwa upande wake anaweza blame washirika wa hiyo kanisa la Mackenzie. Niaje brother, tunaweza kuuliza swali maybe kama umesikia hiyo story ya Mombasa ambayo iliyofanyika huko Mombasa. Je, kati ya washirika na Mackenzie ni nani hasa hasa wa kublame?
Mackenzie.
Mackenzie ambaye amekuwa pastor huko Mombasa.
Wa kublemiwa ni Mackenzie.
Mackenzie ndio kublemiwa.
Because of that content yenye ana insert kwa akili ya watu to an extent mtu anaenda na muamini hadi akiambiwa aende fast anaenda anafanya hivyo venye ameambiwa.
Na Mackenzie mwenyewe kumbuka alikuwa anakula chakula, washirika ndio walikuwa hawako wanakula.
So hiyo spirit yenye ameinsert kwa watu hadi watu wakamwamini to that extent. So yeye ndo anafaa kulaumiwa.
Asante sana, maana wewe unasema washirika ndio wabaya ama Mackenzie?
Mackenzie.
Mackenzie ndio mbaya. Huyu amekuwa mtazamaji mmoja wa baba wa Zimmerman ambaye ametuambia kati ya washirika na Mackenzie maybe washirika Mackenzie ndiye alikuwa mbaya. Wacha tukaenda kwa mtazamaji mwingine hapa hivi ambaye tuko naye hapa karibu. Niaje brother?
Poa sana.
Uko poa sana. Leo tunauliza swali moja tu kwa wakazi wa Zimmerman. Je, kati ya Mackenzie na washirika ni nani wa kublemiwa sana sana?
Mackenzie ni ya kublemiwa sana.
Reason ambayo tunaweza blame Mackenzie maybe.
Alikuwa anadanganya watu.
Ina maana kwamba Mackenzie ndio mbaya, si washirika.
Ndio, Mackenzie ndio mbaya.
Je, kama Mackenzie ni mbaya na Mackenzie amekuwa akikula chakula washirika ndio hapo wanakula, bado utaendelea kumaintain Mackenzie ndio mbaya?
Eh.
Asanteni sana mtazamaji wa Papa Ronah TV. Tumekuwa na mkazi wa Zimmerman ambaye ametuambia Mackenzie ndio kublemiwa sana sana, ambaye amesababisha vifo za washirika wengi wa kanisa ambalo lilikuwa huko Mombasa, Faith International Church, Word of Faith International Church.
Je, leo tu maybe tukatafute mkazi mmoja wa Zimmerman ambaye tunaweza muulizia tena hili swali moja ambalo tuko nalo hapa. Wacha tutakuja hapa tutaulizia watazamaji wetu wakazi wa Zimmerman moja. Niaje brother?
Poa poa.
Uko hali gani?
Mimi niko hali poa.
Je, tulikuwa tunauliza swali moja kwamba kati ya washirika na Mackenzie, Pastor Mackenzie ambaye amefanya mauaji ya washirika wengi, ni nani wa kublemiwa sana sana kati yake na washirika?
Ni washirika.
Washirika ndio wa kublemiwa?
Eh.
Reason maybe utuambie reason.
So reason, wewe ambiwa na binadamu eti usikule, kaa tu hivyo mpaka ukufe, utakubali?
Na mwenye anawaambia yeye mwenyewe mbona umblame?
Huyo siwezi mblame sababu haifanya kukuambia wewe utashika aje nakwambia ukae mpaka ukufe aje sasa.
Ina maana kwamba wewe unamaanisha washirika ndio wa kublemiwa?
Eh.
Okay, asante sana mtazamaji Papa Ronah TV. Huyu amekuwa mkazi wa Zimmerman ambaye ametuambia yeye kwa uwezo wake anaweza blame washirika si Mackenzie. Ama hujamaanisha hivyo brother?
Eh, ni washirika.
Asanteni sana. Wacha tukaenda next hapa tuko na mkazi mmoja wa Zimmerman. Brother, habari yako?
Poa.
Unaendeleaje?
Niko fiti kabisa labda.
Leo tuko tuna swali moja ambalo tunaulizia wakazi wa Zimmerman. Je, kati ya Mackenzie na washirika nani wa kublemiwa sana sana?
Wote.
Wote. Ina maana kwamba unamaanisha washirika na Mackenzie wao wote wablemiwe?
Wote wablemiwe.
Unaweza explain maybe kidogo watu wakaweza kuunderstand ni nini hasa hasa unamaanisha?
Juu hakuna vile mwanadamu mwenye mnafanana na yeye anakuambia funga hadi ufe. Umenielewa?
Yes.
Haya, the other side, huyu mwenye anaambia watu wafunge mpaka wakufe, hii ni biashara anafanya. So it's you to use your common sense uone nini inaendelea hapa katikati. Yeah.
Anamaanisha kwamba washirika na Mackenzie wote wablemiwe, maana wote walifanya jambo ambalo walienda against. Je, kama wewe uko hapo nje mtazamaji na uko na swali lingine ama uko na maoni mengine tofauti, maybe tukaulize mmoja wa hapa hivi. Tumeona vijana ambao wako hapa hivi, tuwaulize swali moja. Nienda kumalizia. Niaje brother? Uko hali gani? Okay, sisi tunaulizia swali tu moja kwamba maybe umesikia historia ya Mackenzie, Pastor Mackenzie ambaye amefanya mauaji ya watu wengi wengi sana. Je, umesikia hiyo story?
Eh.
Kati ya Mackenzie na washirika nani wa kublame sana sana, wa kublame?
Ni washirika ndio. Hao washirika ndio wale ndio wablemiwe. Ndio kuna makosa. Wangeenda huko. Wangebaki huko kwao. Wao wenyewe ndio walijipeleka na mguu zao.
Okay, maybe wao hawakuwa wanajua sana sana ni nini ambacho walikuwa wanajua wameenda kushiriki. Unaweza sema nini kuhusu hayo?
Hayo. Hakuna.
Ina maana unamaanisha washirika ndio wabaya, si ndio? Asanteni sana. Wacha tukamalizie. Habari yako brother? Uhali gani? Ongea sauti kidogo. Uhali gani? Kati ya Mackenzie na washirika nani wa kublemiwa?
Washirika.
Washirika ndio kublemiwa?
Yeah.
Maybe utuambie kidogo mbona washirika wablemiwe? Mtazamaji wa Papa Ronah TV, leo tumekuwa tuna maswali kidogo ambayo tumeulizia wakazi wa Zimmerman na tumeweza kupata maoni tofauti tofauti, ambapo unatuona hapa tuko maeneo ya Zimmerman na tumekuwa tukiuliza swali tu rahisi ambalo kila mtu mwena anajua, mmoja wenu anajua. Je, lakini wakazi wa Zimmerman wengi wanasema Mackenzie ndio kublemiwa, mara wengine wanasema washirika ndio kublemiwa, manake Mackenzie mwenyewe alikuwa anakula chakula, lakini washirika nao kupitia imani yao walikuwa hawakuwa wanakula. Je, imani yao ndio imewaua ama Mackenzie ndiye ameua? Hilo ndilo swali. Ukienda hapo kwa comment utajibu hapo swali, Mackenzie ndiye ameua ama imani yao ndio imeua? Thank you so much kukuwa na sisi. Endelea kutufollow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook, Papa Ronah TV, kila mahali Papa Ronah TV, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Thank you so much to follow us tukiendelea. Ndio utakaa.
Ninapiga kazi, riziki imechelewa. Mungu nipe changu, fungua na milango.
Ninasaka hela, madeni